Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Katika usiku wa ligi ya mabingwa Afrika, Young Africans dhidi ya Vital'o. Matangazo mbashara kutoka uwanja wa Azam Complex. Meneja wa zamani wa uwanja huu wa Azam Complex ambaye amepoteza maisha jana, lakini ni miongoni mwa cameraman kutoka Azam TV. Wakati huu ikiwa vikosi vyote vinasalimiana kabla ya kuanza mbilinge za dakika 45. Young Africans namna ambavyo ameanza Miguel Gamondi katika kikosi chake, mabadiliko ya wachezaji wengi. Feruz Haruna namna ambavyo ameanza kwenye kikosi chake, mabadiliko ni mchezaji mmoja peke yake dhidi ya Young Africans. Kandanda imeanza wakianzisha Vital'o. Karibu sana Azam Complex. Huu ni usiku wa ligi ya mabingwa Afrika, Young Africans dhidi ya Vital'o. Ni mechi dume kabisa ligi ya mabingwa Afrika. Chama ameujaza ndani, kuna anacheza mpira kwa kichwa katika nafasi, Mzize Clement setup imerejeshwa tena kwa Clatous Chama. Chama Clatous atakupita Chama na mpira ule Chama anaweka ndani na babatiza, ni kona nyingine. Hao sio nyuki bali ni kelele za mashabiki wa Young Africans. Pacome Zouzoua ameujaza ndani huku Mzize free header, lakini hakupata lango lilipo, mpira umepaa juu, aliruka mwenyewe, wastani mzuri kabisa maeneo ya Hamisi Jocelyn Tambwe. Presha ni kubwa, wanapewa Clement Mzize katika nafasi. Pacome Zouzoua ameucheza kidive kwa mkono, yuko chini akisubiri adhabu yake anayostahili. Kadi ya njano, kadi nyekundu ameshikilia. Mwamuzi anamsubiri anyanyuke. Ameleta umaradona Amede Ndavyuse. Presha ilipelekwa ndani ya eneo la hatari, Pacome Zouzoua akapeleka akadive, akaruka juu Amede Ndavyuse. Maradona mtupu ama Luis Suarez 2010 pale Afrika Kusini. Na mara hii Amede Ndavyuse anaingia tena katika majaribu, dakika ya 12 tu ya mchezo. Vital'o, Pacome Zouzoua, Zouzoua! El Profesa anaupendezesha usiku wa ligi ya mabingwa Afrika, anaitanguliza Young Africans. Huyu sio profesa wa mchongo, ni profesa wa kandanda. Kanyenye Mabula Shishani Bariadi anafurahi kule juu, mashabiki wa Young Africans wanafurahi kule juu. Ni Pacome Zouzoua anafungua ukurasa wa mabao kwa Young Africans usiku wa ligi ya mabingwa Afrika. Young Africans tayari wameshaanza kupendezesha ndani ya Azam Complex. Zouzoua Pacome mali katika nafasi, Kennedy Musonda vipasi anajaza ndani huku Nickson Kibabage, Kibabage anaweka ndani katika nafasi, mpira umepita. Harerimana, ile pasi ni nzuri kutoka kwa Mkude. Pacome Zouzoua, wow, Zizo style ameifanya kwa aina yake, akileta uprofesa, lakini imetafsirika madhambi amefanyiwa Clement Mzize. Dakika mbili zimeongezwa na wananufaika Young Africans katika mpira wa kutengwa. Clement Mzize alikuwa anaondoka na mali, anakwenda mbele zaidi, lakini akakataliwa asiingie ndani ya box. Ilikuwa ni wa mwisho kugusa mpira ni Dickson Job kabla ya mwamuzi kuzimaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ligi ya mabingwa Afrika, mchezo wa marejeano, raundi ya kwanza. Kandanda imeanza kutoka Azam Complex. Ni usiku wa ligi ya mabingwa Afrika, Young Africans dhidi ya Vital'o kutoka Bujumbura, Burundi. Yanga wako mbele bao 1-0 wakiwa na mpango wa kwenda mbele. Na mbona ameujaza ndani kule katika nafasi, oh, anamalizia Vital'o, lakini ni offside.
Ni offside kwamba wameotea Vital'o. Jonas Mkude imepokelewa na Kenneth Musonda. Abu Yaduk miweka ndani katika nafasi, Chama Mzize anakataa, lakini wapi, nyie hamuogopi. Bonge moja la bao anaandika Clement Mzize, bao la pili kwa Young Africans, bao la kurujuani. Amejitahidi kuufuata mpira ule golikipa Hussein Ndayishimiye, lakini imeshindikana. Gerson Msigwa anaona tayari mpaka sasa milioni 10 imekamilika kwa wananchi. Kenneth Musonda alisuka mpango ukenda pembeni kule, Duke Abuya akamimina cross ndani, Clatous Chama kaweka setup ikajazwa na Clement Mzize. Golikipa akajitahidi kutaka kuupangua lakini ikashindikana.
Goli
Nyie hamuogopi, Young Africans wanatakata Azam Complex.
jezi Clement Mzize.
Navyuse Clatous Chama. Chama! Huu ni usiku wa ligi ya mabingwa na Chama yupo kwa ajili ya ligi ya mabingwa Afrika. Clatous Chota Chama kwa mara nyingine tena anajitahidi kwenda lakini inashindikana.
Dakika 17.
Made in Zambia. Anateseka golikipa Hussein Ndayishimiye wa Burundi.
Goal
Moja kwa moja golikipa akajitahidi lakini wapi?
Clatous Chama.
Wananchi wanatakata Azam Complex. Kesi Jordan Mbona imepitishwa mali katika nafasi ile, anakwenda mbele, anajaribu kusogea, akionyesha mpira mrefu leo unakwenda nje. Almanusura Cloud Wakenge kaingia kwenye kipindi hiki cha pili dakika chache zilizopita, akatokea akaenda kupiga mpira ule ukapoteza mwelekeo, nukta chache tu mpira ukae katika wavu, ulijazwa ndani kule mpira katika eneo la hatari, akaucheza kwa kichwa. Golikipa wa kwanza ukamponyoka, ya pili akaenda kuimalizia Hamisi Rakos, lakini tayari akakamatwa katika eneo la kuotea. Alikuwa katika eneo la kuotea Hamisi Rakose. Stefan Wanteleza katika nafasi, unaondoka nje. Wameshindwa kuandika bao la nne, akashindwa kudhibiti moja kwa moja. Mpira wa pili haukukaa katika net. Tazama, hesabu ilikwenda tofauti. Chama apitisha pasi ile, Mudathiri na kufanya setup katika nafasi, Pacome Zouzoua umekwenda nje. Mkude, Chama, Mudathir jaribu kusogea tena, Clatous Chama, Chama mali katika nafasi, Dube! Bao la pili lake kwa Vital'o, bao la nne kwa Young Africans. Mashabiki wa Young Africans wanafurahi namna hiyo. Hili busta limewatesa wengi sana. Vital'o, msijihisi wanyonge, ni Yanga hao. Umepitishwa mpira katika nafasi nzuri.
Goli
Clatous Chota Chama, pasi yake ya dhahabu, mguu wake una jicho la tatu, akampelekea Prince Mpumelelo Dube, akawajibu Vital'o kwamba uwanja na ujua vizuri sana, hakuhitaji muda mwingi.
Africans. Jezi Prince Dube. Young Africans 3, Goal for Young Africans 29, Prince Dube.
Anawaadhibu tena msumari wa nne, na kadi ya njano anaonyeshwa Yakubu Uwimana, anaitwa na mwamuzi, anaonyeshwa kadi ya njano, kadi nyekundu, maana hii ni kadi ya njano ya pili. Ikumbukwe hapo awali alionyeshwa kadi ya njano Yakubu Uwimana, kadi nyekundu. Sasa Max Nzengeli, mpira mrefu, Chama Clatous, Zakaria hayupo katika kituo. Aziz Ki Stefan, imetimia bwana, chuma ya tano kwa Young Africans. Unaweza ukajiuliza kwa nini mara hii wameshangilia kwa nguvu wananchi? Kwa nini viongozi wa Yanga wamefurahia kwa nguvu mara hii? Kwa sababu hii ndio package, hiki ndo kipimo cha Young Africans. Ni wazee wa hamsa, wazee wa tano tano. Vital'o kaingia kwenye mfumo, kala chuma tano, na anayehitimisha kampeni hiyo ni Stefan Kiazizi. Pasi nzuri kutoka kwa magician Chama Clatous. What a goal, what a mission. Aziz Ki Stefan, umemshinda golikipa Hussein Ndayishimiye. Mission accomplished. Wakifunga mengine inakuwa ni bonus. Hii ni package ya wananchi, mabao matano. Mtani anashangaa, anaona package ya mtani. Mwamuzi aligongana na Prince Dube Mpumelelo. Ni changamoto za mchezo, ajali kazini. Apitisha pasi nzuri ile katika nafasi Max Nzengeli. Maxi off target. Alipitishiwa mpira vizuri Max ndani ya eneo la hatari, akapiga mpira lakini ukakosa target. Ukaenda nje ya 18, ukaenda nje. Ni Dickson Job, Salum Abubakar Sure Boy, Nixon Kibabage, Kibabage Nixon katika nafasi Chama, Chama katika nafasi tena Mudathir Yahya Abbas. Hii sasa sifa kwa Young Africans, ni bao la sita wanafunga wananchi. Walipofungwa bao la tano wakashindwa kusema tawile, wanapigwa msumari wa sita dakika ya 86, wanatakata wananchi. Haya ni mafuriko ndani ya Azam Complex. Huu ni usiku wa ligi ya mabingwa Afrika. Wananchi Young Africans wanaendelea kutakata. Mudathir Yahya anaujua vizuri uwanja huu wa Azam Complex, kama ilivyo pia kwa Prince Dube ambaye naye amefunga, anaujua vizuri uwanja huu wa Azam Complex. Wanafunga bao la sita. Nyie hamuogopi? Nyie hamuogopi? Chuma ya sita, Vital'o wao wameenda extra mile, dozi huwa tano, wao wameingia katika chungu cha sita. Chama Clatous alipitisha pasi kwa utulivu wa hali ya juu, utu na utulivu aliupata Mudathir Yahya Abbas, nyota wa zamani wa Flamingo na Azam FC, anaujaza mpira kambani. Wanapeleka salamu kwa CBE ya Ethiopia katika raundi inayofuata. Clatous Chota Chama, mapande, maasisti ya kutosha, uwezo wake wa kutoa asisti ilikuwa inaonyesha kwamba mwamba huyu hapa Arsene Bushuti ambaye alisema watafungwa na timu zote lakini sio na Yanga. Milioni 30 kibindoni kwa Young Africans mpaka kwenye dakika ya 90 ya mchezo huu wa ligi ya mabingwa Afrika. Yanga wakiondoka na ushindi mnono mabao 6-0. Full time Yanga 6 Vital'o 0. Muda wote ulikuwa na Gharib Mzinga.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.